Yakamfanya kuwa mtu mnyenyekevu, kuwa mtu yule ambaye yuko kwenye nafasi sasa ya kupokea kile kitu ambacho anamuomba Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo la pili, tunaomba. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu maombi ndiyo sehemu ya kuwasilisha dua na mahitaji yetu. Maombi ndiyo sehemu ya kuwasilisha dua na mahitaji yetu. Maombi. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu maombi ndiyo platform, ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza sasa kusema ninaenda kuwasilisha hoja zangu kwa Bwana. Ninaenda kumwambia Bwana nataka hiki na hiki na hiki. Ninaenda kumwambia Bwana nahitaji hiki na hiki na hiki. Kwenye maombi. Maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Maombi ndiyo sehemu ya kuwasilisha dua na maombi yetu. Marko 11:24. Twende haraka hapa. Marko 11:24.
11:24 ndiko anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nao yatakuwa yenu.
Naye yatakuwa yenu. Sasa hapa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema yoyote yale ambayo mna shauku nayo mkiyaomba, whatever that you desire when you pray, yale unayoyatamani, yale yoyote yale unayoyatamani ukiomba. Kwa hiyo huwezi kupewa mpaka ufanyeje? Mpaka ufanyeje? Uyaombe. Hupewi mpaka uyaombe. Hupewi. Unatamani upande cheo, bila kuomba hupandi. Unless usubiri ule utaratibu wa kawaida. Tena unaweza kujikuta jina lako ndio linasahaulika. Unataka kitu fulani, lazima uombe. Kwa hiyo maombi ndio sehemu ambayo tunawasilisha hoja zetu, matamanio yetu, shauku zetu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa tunaomba kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunamwambia Mungu hoja zetu. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Sababu ya tatu kwa nini tunaomba, kwa sababu kupitia maombi tunaumba, tunatengeneza, tunaumba, tunatengeneza. Kupitia nini? Maombi. Yaani kuna kile kitu ambacho unatamani kiwe katika hali fulani, unakiamuru kupitia nini? Maombi. Kiwe vile ambavyo wewe unatamani kiwe. Naamuru kwa jina la Yesu. Naamuru kwa jina la Yesu. Hiki kiwe hivi kwa jina la Yesu. Hiki kiwe hivi kwa jina la Yesu. Asubuhi upo, mchana upo, jioni upo, usiku upo, alfajiri upo, unaamka unalo. Lazima liwe. Lazima liwe. Kwa sababu Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Kama Mungu alisema ikawa, nawe umepewa huo uwezo kinywani mwako kusema, nayo inafanyaje? Inakuwa. Kwa sababu naomba nikwambie kwamba Mkristo, mtu akiokoka, kuna maeneo ambayo Mungu anayashughulikia. Cha kwanza ni ufahamu wake. Cha pili ni macho yake, namna anavyoona. Cha tatu ni masikio yake, namna anavyosikia. Cha nne ni ulimi wake, nguvu katika maneno yake. Kingine ni moyo wake, kingine ni mikono yake, kingine ni miguu yake. Anashughulika navyo, anamuongoza katika kutembea, aende wapi, kushoto, kulia, anyoke, afanye hivi. Katika utendaji, mikono, ufahamu, namna anavyowaza, kuona, namna anavyoona. Wakati wewe unaona mke wa mtu ni mrembo, unamtamani, unatenda dhambi, mwingine anaona tofauti, kwa sababu Mungu ameshughulika na nini? Na ufahamu wake, na macho yake, namna ya kuona, na masikio yake. Wakati wewe unasikia kwamba toeni hela kwa ajili ya fulani, ni kelele, mama Baruya naye hey, si akae atulie, mstaafu wa watu, ale pensheni kwa amani. Wakati wewe unasikia hivi, mwingine anasikia ni sauti ya Mungu inamsisitiza kwamba hapo ndipo baraka yako imejificha, fanya kwa ajili ya Bwana uone mkono wa Bwana. Kwa hiyo maombi yanaomba, yanabadilisha kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Andika haya maandiko utasoma kwenye ile sehemu ya maombi, ndio sehemu ya kuwasilisha dua zetu. Mathayo 7:7 hadi 8.
Mathayo 7:7-8 na Wafilipi 4:6 ni maandiko very common kwa wasomaji wa Biblia, sio? Mathayo hadi nyimbo. Haya. Maombi yanaumba. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, alisema ikawa. Utasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. La nne, kwa nini tunaomba? La nne, kwa nini tunaomba? Tunafahamu adui, yani ukiokoka umeitangaza vita, si ndio? Maana umehama kutoka utawala mwingine kwenda utawala mwingine. Kwa hiyo kule ulikotoka wanataka wakuoneshe kwamba huko ulikoenda sio sahihi, si ndio? Sio sahihi. Hata wanandoa huko duniani wakiachana huwa yani hawaachani yaishe, wanatafutana ili kila mmoja mkomboe. Wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 kwamba ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Soma pale watu wasikie.
Wa tatu.
Na wa 4, sio.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Hapo maana silaha za vita vyetu sio za nini? Sio za mwili, sio bunduki, sio mishale, sio nini. Lakini silaha tunazo, si ndio? Lakini sio za nini? Za mwili, sio hizi unazoziona.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kwa hizo silaha ambazo sio za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Pate. Bwana Yesu asaidie sana. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zikiteka nyara kila fikra. Naomba nikwambie kwamba jambo lolote lile unaloliona linafanyika, jambo lolote lile unaloliona linafanyika. Kwa mfano wewe kuja kanisani leo, wewe kukaa hapo, yani wewe baadaye utainuka, utafanya hivi, jua limeanza kufanyika kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ingeshindikana huko, ingeshindikana hivyo ambavyo ingefanyika. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu maombi ni uwanja wa vita, sehemu ya mapambano. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wapendwa, watu wengi ni wavivu kuomba. Watu wengi ni wavivu kuomba. Na wakati mwingine wanakosa tu nguvu, wanaomba. Nakumbuka wakati ule tuko CGM, wadogo wadogo, unamwambia fulani omba, anasema yameisha. Yaani nimeomba yameisha. Yaani nimeomba yameisha kabisa. Sasa nitarudia yale yale. Yameisha, yale ameomba yameisha. Sasa ni kwa sababu ya kutojua. Yaani unajua, kwa mfano nikimwambia mtumishi wa Mungu hapa Daniel kwamba hebu chukua kiti ukae pale barabarani, bila kumwambia sababu, anaweza kukichukua kweli akakaa pale. Lakini kadiri anavyokaa pale anaanza kujiuliza, hivi kwa nini nimeambiwa nikae hapa? Kuna faida gani? Kuna faida gani mimi nikae hapa? Na nini? Atachoka, si ndio? Atachoka. Lakini ukimwambia hebu kaa pale, kuna mtu ananiletea mzigo wangu hapo milioni 10. Kwenye hiyo 10 utachukua 2, mimi uniletee 8. Yaani kila mtu atakuwa anaangalia, sasa mtu afiki, yani huyo mtu afiki, ana sababu, yani anajua kuna sababu ya yeye kufanyaje? Kukaa pale. Sasa na wewe inawezekana unachoka kuomba au huombi sana, huombi kwa bidii kwa sababu hujui maombi yanafanya nini. Sasa tunaenda kipengele kingine kinasema nguvu iliyomo kwenye maombi. Nguvu iliyomo kwenye maombi. Kuna nguvu gani kwenye maombi?
Ndio tumeona tunaomba. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu ndio sehemu tunawasilisha hoja zetu, sehemu ya mapambano, sehemu tunayoumba mambo. Yaani mambo unaona yanatokea, lakini yameanzia kwenye chumba cha maombi. Haya mambo unaona yanatokea huku, mtu amefanikiwa jambo fulani, mtu amefanya hivi, mchungaji ana kanisa kubwa, huduma inakuwa, kuna kitu kimetengenezwa huko kwenye maombi. Sasa maombi yana nguvu gani hii ambayo yanaleta vitu vikubwa, vitu vizito? Maombi yanafanya nini? Ni nini yanachokifanya maombi? Jambo la kwanza, maombi yanajenga na kuimarisha ushirika kati ya mtu na Mungu. Maombi yanajenga na kuimarisha ushirika kati ya mtu na Mungu. Maombi yanajenga na kuimarisha ushirika kati ya mtu na nani? Na Mungu. Ushirika wako na Mungu unajengwa na kuimarishwa kupitia nini? Maombi. Ukaribu wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu unajengwa na kuimarishwa kupitia nini? Maombi. Kadiri unavyoomba, kadiri unavyopush kwenye kuomba, ndivyo ambavyo unamkaribia nani? Mungu. Unamkaribia Mungu. Yaani itafika sehemu hadi hutumii siku tatu kuomba juu ya jambo fulani. Yaani unasema tu Mungu, kwa sababu upo karibu naye, unajua kanuni zake, unajua taratibu zake. Kwa sababu kadiri unavyomkaribia Mungu, unaendelea kupata maelekezo na maagizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Umemkaribia. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Soma pale. Yakobo 4:8,
Yakobo 4:8 nasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen. Mkaribieni Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia. Kwa hiyo yeye haanzi kukukaribia wewe pasipo wewe kuanza kufanyaje? Kumkaribia. Si ndio jamani? Tusisome Biblia juu juu. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia. Sasa maana yake nani anayeanza? Sasa sehemu ambayo unaweza kumsogelea Mungu ukamkaribia Mungu ni kupitia nini? Maombi. Kupitia nini? Maombi. Kukaza katika maombi unamkaribia Mungu. Zaburi 145. Kukaza katika maombi unamkaribia Mungu. Zaburi 145 mstari wa 18.
145 mstari
Wa 18.
Nasema Bwana yu karibu na wote wamuitao.
Bwana yu karibu na wote wamuitao.
Wote wamuitao kwa uaminifu.
Wote wamuitao kwa uaminifu. Shia. Bwana Yesu asaidie sana. Unamuitaje Mungu? Unamuitaje Mungu? Unaita Robi kama unavyoita hivyo? Unaita hivyo? Mungu njoo. Unaita hivyo? Mungu yu karibu na wote wamuitao, wamuitao kwa uaminifu. Kwa hiyo kupitia maombi unamkaribia Mungu, unamuita Mungu, Mungu anashuka, anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Kupitia nini? Maombi. Kwa hiyo nguvu iliyoko kwenye maombi ni nguvu ile ambayo inamshusha Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi, anatengeneza makao katika eneo lako, anashughulika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui akitaka kukushambulia, adui akitaka kukupiga, jambo la kwanza anakata kiu yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakata Kiu yako ya maombi. Adui akisha kata kiu yako ya maombi, anajua tayari unajitenga na Mungu, tayari unakuwa mbali na Mungu, anaanza kukushambulia. Ndicho adui anachokifanya, ndicho shetani anachokifanya. Akitaka kukushambulia lazima akutenge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kulinda na kutunza mahusiano yako na nani? Na Mungu. Na mahusiano na Mungu utayalinda vizuri kwenye maombi. Kwenye nini? Kwenye maombi. Wapendwa, haya tunayozungumza ni maombi. Ni maombi kweli kweli. Sio maombi ya Baba nakushukuru umeniamsha salama, umenitia nguvu, sasa napoenda kuikabili siku naomba unitangulie, niepushe na ajali. Amen. Yale huwa ni maombi ya shukurani. Ile ni shukurani. Ile ni shukurani. Ile ni nini? Ni shukurani, yani ni matokeo. Si nimekwambia hatua, unakuwa na shauku, unaomba, unaamini, unapokea, unashukuru. Si ndio? Uliomba Mungu akulinde, Mungu akawa mwaminifu, ukaamini kweli atanilinda, ukalala fofofo. Si ndio? Ukalala fofofo, mwe ukaamka asubuhi, ukaamka salama, unamshukuru Mungu, sio? Kwa hiyo ile ni hatua ya mwisho kabisa pale. Alafu sasa humo humo ndio unataka upenyezeepo na hoja zako. Asubuhi hiyo hiyo umesimama pale unataka kwenda kazini, hapo hapo ndio unataka upenyezee hoja yako. Mungu, tazama yule bosi anavyonihangaisha. Tazama anavyonihangaisha. Hanipendi, sijui chuki imetokea wapi. Shughulika naye Baba, katika jina la Yesu, amina. Unaondoka. Yaani ndio utakuta amesimama vizuri anasema leo kazi huna. Leo kazi huna. Huh? Leo kazi huna. Lazima uombe kwa bidii. Lazima uombe kwa bidii, na ukimwomba Mungu kwa bidii lazima unamshusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kitu chochote ambacho mtu amepewa na Mungu kinalindwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinalindwa na nini? Na maombi. Ili adui asifanyeje? Asikichukue, asikupokonye. Asikupokonye. Sasa huwa inatokea pale ambapo tunataka kitu fulani. Pale ambapo tunataka kitu fulani. Mungu, nataka mwaka huu nibariki gari. Mungu, nataka mwaka huu nibariki gari. Unaomba, unaomba, unaomba. Anakubariki. Alafu unafanyaje? Unaacha. Hapo ndipo chenga zinaanzia hapo. Lazima ufanyeje? Uendelee. Lazima ufanyeje? Uendelee ili kukipa ulinzi kile ambacho Mungu amefanyaje? Amekupatia. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Namba 2. Namba 1 tumesema maombi yanajenga na kuimarisha ushirika kati ya mtu na nani? Na Mungu. Namba 2, maombi yanatoa nguvu ya Mungu inayorekebisha na kubadilisha. Inayorekebisha na kubadilisha. Sisi Wakristo, role model wetu, mfano wetu ambao tunatamani tufanane naye ni nani? Ni nani? Ni Yesu, Yesu Kristo, si ndio? Si ndio? Na kuna mtu anazaliwa tu anafanana na Yesu? Nataka nifanane na Yesu.